Niko happy na sitaki aniharibie familia yangu.
Sokoni Chinedu, sijui hata huyo Samira ameona nini kwake.
Nimesikia amesema sijui oh, sijui oh. Acha nikuambie tu kweli Chinedu.
Is very stupid also.
This I swear tumefungiwa na Glo nje ya gate na Kiki.
A good riding a sheep.
Simu yangu imechukuliwa juu ya Glo. Glo vitu amenifanyia, I swear. Hata Mungu hata imsamea.
Wewe na wewe uliambiwa na nani utoe mimba? Juu nilisikia tu ulilipo ukaambiwa utoe mimba. Ni mimba gani?
Gani?
Hii mimba mnatoa aje?
Gani? Mimi gani? Gani?
Nini anasema huku?
Mi anikome. Hiyo nayo anikome. Akitaka sijui nini. Okay, hata nimesikia amenirecord sijui nini sijui nini. Chinedu kusikiza vitu zote. Niliona hiyo drama yote TikTok. Nilipigianga Glo. Mimi mwenyewe nikamuuliza Glo, mmefanyana nini na Kiki? Glo akaniambia sijui Kiki anataka kumwanika sijui oh. Niliuliza Glo, Glo, unajua Kiki ni kama mama yetu. Haezi fanya vitu kama nini kama hizo. Umesikia? Glo akaniambia acha aende salon. Sasa nasikia ako na recording. Ah, jameni gani?
Recording gani? Ulirekodiwa mahali pia ama wewe pia ulinyonga? Ulinyonga.
Wapi?
Ulinyonga.
Ako na proof.
Eh?
Aliniona.
Lakini atone down tu.
Mimi nikome. Mtu akifanya vitu zake asiende kule kuwekea watu sijui wao wamefanya.
Nione na tone down. Atone down. Hizi vitu mtakuja kusolve by the end of it all. Hizi kesi zenu. The only way you guys can solve it ni both sides. Anyamaze, Kiki pia atanyamaza.
Huyo msichana ni mang'aa.
Huyu mtu tumemtafuta akipotea.
Ilo na yeye hawezi nyamaza.
Ndio huyu sijui hao wote si ni watu wa kwetu. Siwaulize. Tumetafuta huyu mtu.
Huyo msichana hawezi nyamaza. She cannot keep quiet. Usiku amekuwa hapo online akisema sijui oh Kiki amefanya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata mama yake akiaga.
Eh?
Listen.
Gilo ameachwa na mamake 2 years ago. Watu wengine waliachangwa without parents like wakiwa even 2 years ago.
Huyo mtoto mama yake akiaga nilikuwa hapo.
Gilo 2 years ago alikuwa already ni mtu mzima. Ni nini huyo anasema kupata mother's love? Mamake amekufa just 2 years ago. 2 years ago na watu wengine waliachangwa wakiwa even 2 years, 3 years na wamemea wamekuwa wakubwa.
Yeah.
What is 2 years unatuambia eti uliachwa eti mamako Kiki akaanza kukutesa? Mamako alikuwa anakutesa mkiwa na Kiki. Kiki wakati mamako amekufa 2 years ago ndo Kiki ameanza kukutesa.
Alafu alikuwa anateswa akiwa wapi?
Ulikuwa unateswa ukiwa wake
Hao wengine
Eti she is in US, ako Kenya na yeah.
hao wengine wakiwa wapi? Huu msichana aache kutuchezea akili hapa, hata kama ni content creation wako nayo, this has gone too far. Hii ndio kitu inasemwa, masomo kidogo ni
Ana create content na familia. She's very stupid.
Chinedu.
muhimu eh? Hii hata si chai.
Masomo kidogo ni muhimu. Ali drop out akaniacha shule. She's very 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 foolish.
Hmm?
Very stupid.
Okay.
Yaani
Huyo msichana hata mama yake akiaga. Actually, I think ni yeye alipatia mama yake stress.
Yeye ndiye alimpea hii ugonjwa ya nini inaitwaje?
You get it? Tulifunga shule on Wednesday. Kizeni, tukaenda nyumbani on Wednesday, akafika nyumbani. Kufika nyumbani akalala hiyo siku. On Thursday akatoka asubuhi, very early in the morning. Akarudi Friday asubuhi. Friday asubuhi mama yake alilala na stress akiwa anauliza Ntinyari alienda wapi. Hakuna mtu mwenye alikuwa hapo,
Hiyo siku alikuja kumtafuta kwetu.
alimtafuta kila mahali akamkosa.
Si tulikuwa tunaenda kumtafuta kila mahali.
You get it? So mama yake alipatwa na pressure. Ni yeye alipea mama yake pressure, aache kusema watu waliua mama yake.
Huyo ndiye alipea mamake pressure huyo.
Who is she? Ni yeye alipea mama yake pressure, mama yake akakufa. Actually ni mimi nilipeleka mama yake hosi. Anakuja hapa kusema mama yake aliuawa na nani?
Na hiyo slogan
She's very
Kitu kingine najiuliza,
anajitaita yeye ni mtoto.
very very very
Mtoto aina gani? Mtoto ni mwenye ako sahii hospitali amezaliwa.
ngojeni.
Ati anasema hapa mimba ni nini na alichapa huko na Samiri ndio Samiri alimpata akitolewa kwa choo.
ati mtoto.
Mara akuja atuambie Zakayo amemuulia mtoto, mara akuja aseme Kiki ameua mtoto. Kwani mtoto, yani mtoto hiyo dawa yenye anasema aliwekewa kwa chakula ikatoa mtoto, mbona yeye haikumuua?
Uongo, uongo.
Hakuna dawa inaweza kutolea mtoto ikose kukuua wewe kwa chakula.
Hapana, mtoto
Kwanza nilikuwa nasikia Samira
Unless alikuwa induced.
mtoto amekuwa dogi, anakufa hivi hivi.
sorry.
Mtoto amekuwa umbo, anakufa hivi hivi. Na mtoto ni umbwa, anakufa venye anataka.
Already kwa clip ingine hapa
Sasa hiyo ni dawa
ametueleza venye alitoka Kisii kama
Gilo awache kuchamba sister yake.
Eh? Hii kuchambana imekuwa too much.
Na hii mambo
Sasa unashindwa hata ukae side gani utetee gani?
Hebu ngojeni kitu kidogo hapa. Nyinyi watu wa Gilo, najua mko hapa. Nendeni huko mumwambie akianza kuongeza vitu zake astop. Mimi sijaiona live Kiki amefungua kaanza kuchapa. Kiki actually ameanza kuongea sasa hivi. Na mimi Kiki pia, Gilo akistop na wewe pia ustop. Ndio hii kitu iishe. Otherwise mtapigana kwa hii social media. Mtachinjana kwa hii social
Otherwise mtapigana mpaka mmalize.
Nyamaza, tumenyamaza ndio aweze kunyamaza. She cannot keep quiet.
Hii story anaitwaitwa kwa maplatform, anaambiwa funguka client, funguka client.
Haezi nyamaza.
Hajui watu wanamchezea akili. Anapandishwa kwa hapa, anaambiwa funguka, funguka, anachezewa akili. Na kila saa kusema eti Kiki alimbebea akili. Yeye kila saa anabebewa akili. Yeye kila saa anabebewa akili na venye anafika anatuambianga upstairs
Kila
Anajiona mtamu, anajiona
ako
Na Gilo ni mtu mwenye huwezi advise.
mtamu. Huwezi ambia,
Hata huyu ndugu alikuwa na
Already demu wa TikTok ashasema anakuanga na hasira mbaya. Aliwahi beba TV ya nani akapasua ya Zakayo. Hivyo demu wa TikTok amesema wakiwa wanajuana huko manini wakiwa wanaishi na Zakayo, walishikosana na Zakayo akabeba TV akapasua.
Ya hasira ni mtoto ako nayo.
Tunaelewa sasa huyu ni mtu ako na hasira, anafanya vitu na hasira alafu anarudi chini.
Hakuna hasira kama hiyo.
Saa hii amesema everything yenye alikuwa anaongea jana kwa live alikuwa amelewa. How can we believe it, kama hatuchezei akili kila sana? Sasa hii amesema Kenya walikuwa wanaongea jana na bebu wake walikuwa amelewa, wao hawajaachana, walikuwa amelewa. Hivyo whatever they were saying there about Chira walikuwa wamelewa. Kila saa unafanya kitu unakuja unajifichia kwa pombe ndani.
Kwa pombe.
Every time you are blaming alcohol, alcohol, alcohol.
Wewe Makena, hebu ongea tu na yeye alitoa aliambiwa na Kiki atoe.
Hey. Chinedu, naomba kuongea.
Hebu atuambie.
Uko aje?
No, there's a lot of fish actually. Ukiwa na mwangaza you could see them jumping and moving around.
Okay. Nimesikia Glow sijui amenitaja mahali.
Nani?
Hiyo kitu ikanibo.
Gilo, si alisema huyu au hata huyu aliambiwa atoe mimba.
Okay, Chinedu, Kiki ni kazini yangu. Unaona? Nimesikia akisema eti nilitoroka, siongeangi na wao, sijui nini nini. And then mumuulize reason ya mimi kutoroka nyumba yake ilikuwanga gani. Chinedu, Kiki amenirentia nyumba. Ameniekea kila kitu, sawa? Everything. Kiki amenipeleka shule, sawa? Chinedu, mimi nimeenda Meru, mimi na Blanca tumeenda Meru, tumekaa Meru kusaidia sister in law kuweka shop. Mimi nikapigia Kiki nikamwambia nyumba yenye niko haiko worth it kulipa rent, iko ya hiyo pesa nichenjie nyumba, unifanyie nini, unipeleke nyumba ingine. Kiki akaniambia nini, sawa. Kiki akatuma Glow, akamwambia Glow, enda fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Glow kuenda kwa nyumba alichukua kila kitu Chinedu. Umesikia? Mimi kutoka Meru kurudi Nairobi, niliendanga nikauliza Glow vitu zangu ziko. Glow aliuza kila kitu. Chinedu, kila kitu. Hiyo wanaishi nyumba moja Zakayo na Glow. Nilikuwa naishi huko, ilikuwa two bedroom, mimi wakaniambia Kiki amesema tuishi hapo. Chinedu, sikupiga simu, sikuongea na mtu, nikanyamaza. Chinedu, nimekaa kwa hiyo nyumba ya Glow. I swear to the living God. Mungu wangu. Huyo Glow anasema sijui nini nini. Mimi mwenyewe nimempeleka sense hiyo si inaitwa, nimempeleka OC. Mimi na Mweka. Mweka, unakumbuka tukipeleka Glow OC? Tumepeleka Glow OC Chinedu na tukadanganya Kiki. Tukua tunataka Kiki ajue.
Ulimpeleka hosi ya nini?
Glow alikuwanga na ball.
Hii ya juzi ama nyingine?
Glow si ball ya hiyo ya Zakayo, sasa ndio mimi naongelelea hiyo hiyo.
Okay.
Haikuwa ya Zakayo ndio hakuwa anajua baba mtoto ni nani.
Glow ajui baba mtoto ni nani, ajui hata Mungu wangu. Okay, sikuwa nataka kuingia kwa hii scandal but Ameniguza. Okay, Chinedu, mimi sitaki kuingia kwa scandal. I'm married and niko happy na sitaki aniharibie familia yangu.
Sokoni Chinedu.
Nimesikia amesema sijui oh sijui oh.
Sijui hata huyo Samira ameona nini kwake.
Acha nikuambie tu kweli Chinedu.
He's very stupid also.
This I swear tumefungiwa na Glow nje ya gate na Kiki.
A good friend in a ship.
Simu yangu imechukuliwa juu ya Glow. Glow vitu amenifanyia, I swear. Hata Mungu hata imsamea.
Wewe na wewe uliambiwa na nani utoe mimba? Juu nilisikia tu ulilipo ukaambiwa utoe mimba. Ni mimba
Toa mimba.
Gani?
Hii mimba mnatoa aje?
Gani? Mimi gani? Gani?
Nini anasema huku?
Mi anikome. Hiyo nayo anikome. Akitaka sijui nini. Okay, hata nimesikia amenirecord sijui nini sijui nini. Chinedu kusikiza vitu zote, niliona hiyo drama yote TikTok, nilipigianga Glow. Mimi mwenyewe nikamuuliza Glow, mmefanyana nini na Kiki? Glow akaniambia sijui Kiki anataka kumwanika sijui oh. Niliuliza Glow, Glow, unajua Kiki ni kama mama yetu. Hawezi fanya vitu kama nini kama hizo. Umesikia? Glow akaniambia acha aende salo. Sasa nasikia ako na recording. Ah, jamani gani?
Recording gani? Ulirekodiwa mahali pia ama wewe pia ulinyonga? Ulinyonga.
Wapi?
Ulinyonga.
Ako na proof.
Eh?
Aliniona.
Lakini atone down tu.
Mimi nikome. Mtu akifanya vitu zake asiende kule kuwekea watu sijui wao wamefanya.
Nione na tone down. Atone down. Hizi vitu mtakuja kusolve by the end of it all. Hizi kesi zenyu. The only way you guys can solve it ni both sides. Anyamaze, Kiki pia atanyamaza.
Huyo msichana ni mang'aa.
Gilo na yeye hawezi nyamaza.
Huyu mtu tumemtafuta akipotea. Ndio huyu sijui hao wote si ni watu wa kwetu. Siwaulize. Tumetafuta huyu mtu.
Huyo msichana hawezi nyamaza. She cannot keep quiet. Usiku amekuwa hapo online akisema sijui oh Kiki amefanya hata amesahau Kiki ni yeye hata hizo panti anavaa zingine Kiki amembaia bado hazijaisha,
Hata sivyo. Kitu inanishangaza ni Kiki, yani Gilo alikuwa rafiki yake na Sabrina.
zingine anavaa bado ni za Kiki.
Ngoja, Gilo alikuwa rafiki yake na Sabrina, we could see them shooting pamoja na kina nini, akina nani.
Yes.
Unataka kuniambia msichana venye ni Nyox amepita alijua tu Sabrina wamedate na Captain Samir, lakini bado tena akampita nyuma akaenda kudate Captain Samir. Are you sure ni nini mbaya zenye alimwambia about Sabrina ndio mpaka Captain Samir akamungisha kwa box? Gilo ni Nyox, Gilo ni Nyox, and I repeat to say this. Mimi personally, mimi ni Mkisii na nimemuonaona hapa social media venye anafanya hizi vitu zake. Amekuanga rafiki ya kina Sabrina pamoja mpaka wanashoot pamoja. Captain Sabrina ana date Samir. All of a sudden sasa saa hii Gilonde ana date nini? Gilonde ana date Samir. Wewe unataka kuniambia Dems yako capable of doing anything?
Mimi niko na swali.
Ngilo kitu anataka ni fame.
Extent ndio apate.
Apate kitu anataka.
Asi amesema saa hii yeye TikTok inamlipa daily.
Anataka fame, sio kitu anataka.
So anatuleteanga hizi scandal zote TikTok imlipe daily.
Kitu inamsumbua,
Amesema yeye analipwa kila siku daily kwa kuleta hizi
kitu
TikTok gani inamlipa?
scandal.
inamsumbua hapa.
Gilo anataka fame. Na Gilo so acha ni kwa Gilo sahi apate mtu mwingine mwenye ni famous ataenda.
Sure.
Bora akuwe famous TikTok.
Umelipwa. Nani anaandika hapo mumelipwa? Nyinyi.
Hii ni ng'ombe Mumbi, you are so stupid.
Matakataka mkunga malenge. Anakuja kusema hapa umelipa nani wewe mafi.
Mumbi, wewe ni ng'ombe. Takataka wewe.
Imagine.
Mhm.
Mimi hata nashangaa mbona
Moderator.
Utajua.
ameniweka kwa hiyo scandal mimi.
Moderator, funga, funga comment section.
Mnaongea nini? Utajua.
Akisharevuka anakuja anasema mimi munitoe hapo, mimi sikuongea kitu kama hiyo. Like seriously? Akipandishwa kwa platform anaambiwa client funguka, funguka, anadhani eti anafunguka, kumbe wanamrecord. Hizo recordings zitakuwa used against her very soon. Na ajui Captain Samir anamchezea reverse psychology.
Atulie tu. Juu Back and forth, back and
Angetulia tu
Hilo ni
forth.
ajiondoe kwa hii shida.
umbwa.
Si kutaka kutuonyesha oh, sasa leo
Mtulie tu guys. Hilo.
Hiyo ni
Tulia.
amepanda ndege ameenda
malaya, hata
Kiki
Kisii,
sijui kwa nini anasema
tulia.
oh nini nini.
ni bibi hapo.
Angetulia. Hiyo yenye anajaribu kutuonyesha amepanda ndege, ametoka Nairobi ameenda Kisii.
Hiyo ni malaya.
Watu wengi wanajua Gilo ako Kisii, but lazima utuambie uko Kisii. Unatuambia ambia what you are doing, what you are.
Ndoa ya mbwa.
Ndoa akae atulie, akalishe matako. Ache vitu zingine.
Aibu kwa familia. Hata hii mess sasa unashinda wataanza kuiosha kutoka wapi?
Patieni time, atakuja tu kujielewa baadaye.
Na awache kuchamba Kiki, awache kuchamba Kiki.
Awache kuchamba Kiki cause that is family. Kiki atamsamea, watarudi pamoja. Sisi tutakuwa huku nje tuko nini? Tumeongea maneno mingi kuhusu Kiki, kuhusu Gilo. At the end of the time asema jana alisema mtu mwanaweza lilia peke yake hii social media ni sister yake.
Imekuwa too much. Gilo. Gilo, wachana na hii mambo ya back and forth.
Imekuwa tu. Kila mimi ningependa
Hii mambo ya back and forth mnasemana kwa social media. Isaidii kitu.
Kwanza huyu Glo anasijui anajiita Glo Glo, ajui tuko na vindo zake ngapi akifanya hizi vitu zote amefanya, ajui.
Hata mimi kuna siku nilichukua nini simu ya Gilo nikachukua nini hizo guchi zake.
Ajui Chinedu ajui.
Guys.
Huyu mtu ajui ametumia simu zetu yani ametumia simu analog in WhatsApp na mtu mwingine na ajui.
Kwani anatumianga nani uchi ya?
Anaacha Zakayo kama amelala, anatoka huko nje anaenda kundeti watu wengine.
Msameheni.
Zakayo analala mpaka asubuhi akiamka kuna
Hii ni mang'aa ilishindwa na shule.
Sisi na sisi
akiulizwa
Ndio
mweka una mweka unakumbuka hata tukimficha tunaambia Zakayo sijui ako wapi, ako wapi, ako wapi.
lala wapi anasema nilikuwa eh yeah, sio kila kitu najua.
Mlikuwa mnadanganya Zakayo Gilo kwa mahali fulani na yuko. Nyinyi ndio mmepoteza job.
Sijui, imagine. Mimi mwenyewe
Anatoka
naambia Zakayo Gilo ameenda kwa Blank anakuja. Napigia Mweka simu namwambia wewe sema hivyo. Ha?
Ala sasa tena Makaya anasema eti Kiki hajawahi msaidia na kitu chochote kile, oh, yani kila kitu yeye
Glo hata my friend, my friend, hata mweka na Chinedu kuna kitu kingine
Hiyo sasa ni uongo kabisa.
Sasa sasa amefungua live na Samila analia huko.
nimekumbuka akisema
Sasa amefungua live na Samila analia huko, ita anajaribu kutuonyesha sasa venye amekelelewa maneno.
Kiki amempeleka hata shule.
Chinedu, nakumbuka tukitafuta shule ya Glo, tulitafuta Nairobi mzima tukikosa shule, tumeenda ati anataka St Mary, sijui Mary what ile asikuwa anataka gani? St Mary Hill, ni Mary Hill ama ni gani? Tumetafuta na driver wa Kiki kila mahali akikosa shule. Kiki amempeleka shule, amempeleka, tunamuendea, tunamrudisha, tunamuendea, tunamrudisha.
Lakini the bottom line ni
Mama yangu ameachwa na Glo kwa nyumba. Hey.
Akaanza kubeba vitu akipeleka kwa kijana mwingine hapo, yani anasema ameenda shule.
ni guys, mimi nataka amani between hao watu wawili. Hata kama hakutakuwa na amani, kila mtu ana njia zake na kila mtu asiongelelee mwenzake, unaona? Juu hii kitu it's too much.
Kumbe Chinedu unajua hakutakuwa na amani.
Nasema eti aliambiwa ndungwe sijui shindano awe mwenda wazimu, akaambiwa na nani?
Nadungwa na nani?
Guys, wasameane tu.
Nani wa kumdunga hapo?
Haki. Comment section. Hao watu si wasamane hii story iishe.
Hii sioni kama watasameana.
Comment section.
Ah, nanga imala kwenda.
Hata mimi ningekuwa Kiki siwezi msamehe. Kuna mambo zingine hapa huwezi samehea.
Nani huyu mwenye anaongea ni nani? Wacha nikwambie hawa ni mandugu, hata kesho unaweza kukuta nini pamoja. Unaweza sema hata ungekuwa Kiki hawezi msamehe.
Hawa watakuwa pamoja by the end of it.
Hii ni damu moja.
Hata kama
Huwezi ingilia.
Damu moja.
Unajua hata venye nyinyi mnaongea, also you guys you're making things to be more worse. Na nyinyi mnataka Gilo anyamaze. Unajua the more pia mngekuwa mmenyamaza, hii story iishe tu, kwa sababu wewe unaongea nini hapa?
tumenyamaza,
Hawa ni ndugu moja, ni damu moja, unaelewa?
Tungenyamaza, lakini kile ananini anaongea.
sikiza Mwa Evans, Mwa Evans, hello Mwa Evans,
Exactly, this all is unnecessary. Unaona? This all unnecessary. Mmekuja hapa kupanda mnaongea Gilo Gilo.
Mwa Evans, nisikize tafadhali.
Hawa ni mandugu, mtabaki kuwa peke yenu kesho.
Heavens, tafadhali hebu sikilize.
Mna make the things also to be worse, na huku mnataka vitu ziishe, mnapanda hapa mnasema sijui mlienda shule mlifanyiwa nini.
Mwa Evans, nisikize. Mwa Evans, nisikize.
It's not nice.
Listen to me, Mwa Evans. Listen to me tafadhali. You know what?
Ulisema aje?
Tumenyamaza Gilo at least apunguze mdomo yake, Na imefika a point that the more tunanyamaza, the more anatuona si ni mafala. Right? Sasa we have now declared a war. Hatutanyamaza tena.
Ulikuwa unataka sasa Kiki na Gilo waendelee kupigana. Ndio manake mmekuja kuongea so that Kiki and Gilo wanaweza kupigana.
Tulinyamaza at least, tulinyamaza ndiye anyamaze. Tuli try our best to keep quiet so that she can maintain silence, but she didn't. She didn't. Alituona si ni wajinga, tukanyamaza. Actually, we have a lot of so many secrets of Gilo, but we try to feature them.
Siri za Gilo ni nyingi.
You get me? But the more tunanyamaza, the more tunapata like sisi ndio wajinga. Gilo is still continuing to expose us in this social media.
Arjun ni kazini ya hawa ni ma relative. Hawa ni ma relative wa Gilo guys. Wale wako hapa juu hawa ni ma relative, si mabeste.
Because this thing inaweza kuwa messy na mwenye ataumia maybe ni Gilo.
Beste ni mmoja.
Hizo mapicha zake za uchi zimeletwa hapa. You never know, huyu msichana anaweza enda akajitia kitanzi ama anything bad can happen to her, because venye nani amesema, Kiki amesema this thing is getting messy. Anapigiwa simu kuonyesha hizo mavideo nini nini, na pengine hatujui roho ya Gilo kama ni ndogo ama si ndogo.
Okay.
Unajua kuanikiwa uchi wako, if you're not strong unaweza jimaliza. It's not an easy thing. So the more tukiacha ninio, the more tuna nini the more mkiasha moto, the more mwenye ataumia hapa ni venye naona ni Gilo.
Mwa Evans, mi nasema hivi, listen to me, listen. Mwa Evans, mi nasema hivi, Gilo anyamazie hiyo story, tusikizane.
Sasa Mwevens kati ya Gilo na Kiki, Kiki nani anawasha moto?
Gilo anyamazie hiyo story, ndio hata sisi tunyamazie. You get it?
Yeah. Lakini kama anataka tu kunini, endelea aendelee.
Akikataa kunyamazia, sikizeni, sikizeni. Wewe mwenye unauliza nimetoka wapi, nimetoka kwa matako yako. Stupid. Tusikizaneni. Anyamazie hii story, anyamazie hii story ndio tuweze kunyamaza. Akikosa kunyamaza, even I personally, I have a lot of, I think I have got so many files za Glory zenye amefanya mambo yake yenye ieleweki hapa TikTok, na pia niko na live zake kadhaa zenye ako na uchi. Actually that girl, she don't mind anything. Huwa hajiulizi what will happen tomorrow. So niko na picha zake kadhaa, niko na video zake kadhaa. Sa mwambieni aendelee. Sawa? Huyo bwana ako naye Captain Samir, tell him aendelee. Sawa? I do call Kiki my mother because she facilitated my education. Amenilipia school fees na muitanga mama yangu, right? Sasa mwambieni,
Sasa Kiki angekulipia school fees alafu venye
Ona, ngoja ngoja ngoja. Ngojeni, ngojeni, ngojeni niongee.
sikizeni, sikizeni.
Ngoja D.
It's very painful kusikia kitusi Kiki, the person that I recognize like my mother, you get it? Anamtusi hapa na pale, mwambie aendelee. I gonna take those my dates into my hands. I gonna deal with her and I gonna deal with
Ona, D, D, D. No, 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 D, D.
his husband.
No, no, no. Let me tell you something, guys. Let me tell you something.
Okay, tell us.
Hebu mumutini, mumute. Mumutini.
Let me mute.
Guys, guys. For me, I don't really believe like hata kama mtu ako in a battlefield na wewe uendelee kulipua risasi. Kiki, Arjun na hawa watu wakina Gilo. Mimi I believe Gilo akinyamaza, mali shida iko, hawa watu wamekuwa wakinyamaza, Gilo bado anawapoka. Unaona? Huyo dem akinyamaza, wallahi hata mimi nitaongelesha Kiki. Pia Kiki anyamaze, I swear. Cause hii kitu it's
Alafu Chinedu, nataka nikuulize swali moja hivi, nataka kuuliza hao watu. Kiki anaweza kuwa na hao watoto wote nje anafunza kwa, alafu ameneglect mtoto wake. Anaweza kuwa anakaa na Gilo hivi alafu akuwa ameneglect mtoto wake.
of course hawezi. Of course hawezi wajibu.
Eh? Sasa kama tuseme mtu neglecting mtoto wake ni ule mtu mwenye hana pesa. Wanataka kuniambia Kiki kama anaenable hao watoto wote hivyo wamekuja hapa wakasema venye anawasupport, angekuwa ameacha mtoto wake Meru.
Let us be realistic. Wenye pia sisi tunasikiza Gilo. Gilo tumemuona na Kiki all along hapa akimsupport in everything. Mpaka tunasema Kiki ndiye amefund wedding yake na Samir. Sasa all of a sudden Kiki hakuna kitu ameisaidia Gilo. Hakuna kitu yenye kama Kiki alimanage kutuma hiyo 150,000 ikasaidia Kiki, yani Gilo hosti kutoa hiyo ball yake. Still hiyo si kumsaidia yenye alimsaidia. Bado hapa anakuja hapa anayapi hapa online anasema hakuna kitu yenye Kiki ashaimsaidia.
Hii kitu guys. Hii kitu kuna mtu itaenda naye chini, siwadanganyi. Hii kitu kuna mtu itaenda naye chini. What guys? Guys. We, hii kitu ni messy. I swear hii kitu itakuwa messy zaidi ya venye tunaona. Sikudanganyi. Itakuwa messy venye zaidi tunaona. Shukisha hawa, mimi siwezi washukisha, mbona niwashukishe? Wacha wakae hapo. Cause by the end of it, mimi naona hata wazazi watakuja hapa TikTok. Hapo ndo tunaelekea. Wazazi watakuja hapa TikTok. Hapo ndo tunaelekea guys. Ongelesheni huyo demu hiyo side nyingine, mwambieni atulie. Mwambieni atulie. Mimi naona ule mbaba mwenye nilimuona ule baba yetu ule. Imagine atakuja hii TikTok. Imagine atakuja hii TikTok. Hapo ndo tunaelekea. Samiri ndio mkubwa kwa hii kitu. Si atulize ipo apoeshe chai kwa ile side nyingine. Pia. Hata Kiki akikuja hapa.
Kiki venye eti Kiki nani venye nimeona Samir pia ndo anamwasha Gilo moto afungue live. Ama ajoin live ya Samir azidi kujaibisha.
Anamgaslight, yeah. Anamgaslight, yeah.
Samir ndo anasha hizi vitu zote, anamlazimisha Gilo kufungua live. I'm telling you.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Nakumbuka ule wakati venye Gilo akicharaza Samir. Gilo alikuwa anasema nilikuwa sina amani, kila saa ananiambia nifungue live, kila saa ananiambia nikuje niongee hivi, niongee hivi, alikuwa ananicontrol, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. If you guys you can remember. And I think that is what Samir is doing. Anamtumia kwa hii na bado atamdump. I'm telling you, Samir atadump huyu msichana. Anamtumia kwa hiki hiki hiki, alafu atarudi atamtukana vibaya sana. The person who is washaring moto every ninio ni Samir. Jilo angekuwa peke yake, sidhani kama angekuwa anakuja hapa kunini. Cause yule Jilo yuko down kabisa, ukimwona ako down. Jana venye alikuwa akilia mpaka alikuwa anamhurumia.
Keti ni nani? Keti ni nani? Blanca. Keti ni nani?
Keti ni Blanca.
Na Blanca si aliongea. Blanca, endeni mtafute recording za Blanca. Endeni mtafute recording za Blanca. Endeni mtafute recording za Blanca msikie venye Blanca anaongea. Blanca is also not happy. Blanca is also not happy guys. Aliongea comment section. Si aliongea. Si aliongea akasema she's not happy. Ama anadanganya?
Ah, jana.
Mnakuja kuniambia hapa kwa nini Kate haongei? Blanca mwenyewe alisema she's not happy. Kuna recording. Alisema she's not happy with what Gilo is doing.
Kuna mwenye amefurahia na kitu yenye anafanya.
Yes. Maumbwa. Nyakabondo ni mimi unatuka na umbwa. Nyakabondo ni mimi unatuka na umbwa. Na umenifollow. Bwana block, bwana follow huyu umbwa ukiendanga. Unfollow huyu umbwa ukiendanga. We, unanituka na umbwa. Kuja hapa. Nikusafirishe mbinguni saizi bila ticket. Lock. Kasia. Na huko. Guys, hii kitu inaenda kukua messy. I swear. Hii kitu inaenda kukua messy. Atulie. Aki atulie, udem atulie. Udem atulie.
Momiko, mimi nimelipwa.
Problem ni Samir. Samir is controlling Gilo.
Mimi nimelipwa.
Problem is Samir.
Ukiniangalia mimi nakaa kulipwa. Hebu niangalie vizuri. Ukiniangalia mimi nakaa kulipwa. Unaniandikia hapa ati umelipwa. Mimi. Mi. Haunijui wewe sia.
I think problem ni Samir, Chinedu.
No, shinda yote ni nani Samiri.
Kuja hapa. Hey Grace.
Ndio kitu
Kuja hapa na hiyo marasta yako umefunga ni kama umefungwa, umeshukwa kamba ya kiatu. Block. Kwenda huko.
nguo.
Guys, hawa watu wakae chini waongee. Gilo anyamaze. Wewe umeniandikia Sipora, hebu kuja uniambie hiyo app yako unaniandikia hapa hapa hapa. Hebu kuja uniambie hiyo app yako inasema nini? Pia umenichosha na kuniandikia hapa hii. Hebu kuja hapa. Uniandikie hiyo maapp zako. Kila saa ni hapa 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 hapa. Ai. Kuja uniambie hiyo app yako ni gani? Hello? Wewe Zipora.
Yeah,
Ni nini unaniandikia hapa hapa mpaka ugali na inyonga? Ai.
pole pole.
Niambie.
Okay, by the way, wacha tu mi niko na kitu nataka nikwambie. Kuna kitu umesema Gilo asipokaa chini na sizi yake mambo itakuwa mbaya. But mi niko na swali. Ni nani mwanzilishi hizi maneno?
No.
Kama nani mwenyewe Gilo mwenyewe hataki kurudi chini, yeye anaamua kushikana na huyo bwana yake kupiga hii vita na ni wenyewe wanajiibisha. Mbona msiite Kiki na muite Gilo?
Wacha nikwambie, mwanzilishi wa hii kitu ni Gilo. Gilo ndo analeta hizo vitu online. Sister yake mwenyewe mnasema ati Kate, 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 Kate. Sister yake mwenyewe alikuwa online. Ile ndio recording ya Blanca. Blanca alisema kitu moja kwa hiyo recording. Akasema yeye she's disappointed why Gilo anaweza sema ako kidnapped and yet ako kwa sister yake. Mbona hizo siku zingine kumkidnap anamkidnap tu leo. Mnakumbuka? Mwenye mnazururanga TikTok.
Eh,
Mnakumbuka huyo dema akisema Blanca akisema hivyo? Hapo ndo mali shida ilianza guys. Hapo ndio mali shida ilianza.
Juzi niliona Gilo amefungua live, nikaona anaongea vitu, nikaona ni kama ako na depression. Okay, ukiona mtu anaongea maneno mpaka ana si ulevi, yeye atadanganya si ulevi. By the way, udem ni depression ako naye. Na the more hao makazini wake, okay, I'm sorry to kusema hivi. Hao makazini wake hawa, ninawaomba msitoe siri ya mtu kwa sababu issue imepatikana. Huu dem mtambomolea nyumba yake na atakuwa na depression. Hakuna haja muanikane hapa. Kitu yenye iko tu, wacha akatazwe, akatazwe akuje chini, awache kutukana mwenzake, hivyo tu. Tafadhali makazi, mi by the way sibambiki, nyinyi ni familia moja na hakuna haja muanikane uchi wenyu. Huu demu ako marriage, wacha mwenyewe yeye na Samir, kama ameamua Samir, but mi najua mwanaume huwezi mshikia nguo.
Unaona Zipora?
Mwanaume anytime atakupiga teke, na huyu atarudi tu kwa dada yake.
Wewe, hebu ngoja. Kuna mtu ameandika hapa hata wewe Chinedu. Hata wewe nikikuunganisha. We. Mshahara nimefungua live natukana Gilo. Wewe, hata kama Kiki ni best yangu. Kwa sababu by the end of it all watu watakaa chini wasameane na story iishe. Ati mimi nikigombanishi. Naongea ni platform yangu, mtu aniambia nini naongea? Allah.
Wachana na watu wa nini,
What the hell? What the hell? Pumbavu. Tumeambiwa umelipwa. Yes, nimelipwa. Mnaona niko na njaa. Mnaona niko na njaa. Nilitoka kwa njaa.
Mwambie hata yeye akuja alipwe.
wachana nao.
Akuja alipwe.
Nilitoka kwa njaa. Sawa? We.
Unajua shida ya hawa watu wanataka muongee mbaya, sasa wagongane, furaha yao ni hivyo.
Wanataka chai kila saa, chai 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 chai. Wakuprovoke uongee kitu wapate chai.
Nkata, mimi ni umbwa. Kuja hapa. Acha nikuone. Umesimama kwa ile muti ya Mombasa na nguo zako za matakataka. Kasia hii. Block.
Hata unaona, hata wacha hata mi guys, kuna day fulani mi nilikosana na my sis, but sikuweza kukuja niwanike mtandao, hapana, haifai
Hufai kumwanika. Hmm? Haifai kumwanika. Yani like Hii ni kutosoma, hii ni kutosoma.
seriously.
Gilo hajasoma by the way.
Gilo si mtoto,
Tuko na siri za watu wengi hapa nje, hadi maplot zenye tunaishi ama mashamba zenye tumenunua.
hapana.
Bara tukuje hapa nje tuongee. Unadhani Gachagua ni siri ngapi ako nazo za Ruto? Zile zenye amewambia za juujuu za kuwafurahisha peke yake. They are deep secrets, lakini mtu uongei cause it's past tense na hakuna kitu inaweza fanya. Yeye ukituambia umeona vitambaa za red, za red, ulikuwa hapo na hizo vitambaa za red, ulikuwa hapo. Sasa ni kama umesonga nyuma, umekuja kumsaliti mwenzako. Ukianza kusema eti hizo nyumba si za Kiki, umekuja hata mpaka recording iko hapo, unatuonyesha, angalia hii nyumba, angalia hii nyumba, this is the first lady. Hivyo meaning ulikuwa unatudanganya, na hivyo pia hata saa hii unatudanganya. So hatujui ukweli yako ni gani. Usikuja hapa unajaribu kutuambia, unatuambia tena kesho unakuja unasema ulikuwa umelewa eti in the name of kumfurahisha Samir.
Alafu kitu moja,
Samir kukuruka ni dakika moja.
alafu kitu moja,
Hata jana Kenya alianza kumruka online, afunguke macho. Hivyo hivyo ndivyo atamtema. Sasa hii kuna kitu Samir ana aim moja tu kutoka kwa Gilo na Gilo hajui. Wacha muentertain entertain hivyo ampepe news. Wakati na hajui every time anaongeanga na Samir, Samir anamrecord. Samir anamrecord vizuri kabisa, hata zile za anamwambia za ndani zile anamrecord.
Alafu kitu ingine, watu wenye wako hapa tu waambie Gilo sikie kidogo, alafu hao watu wenye Gilo inafaa ajue hivi.
Miraveni huyu demu ajui, huyu demu ajui hiyo shit yote unaongea. She don't know.
Okay, Gilo inafaa aelewe hivi
Mbona Samir aongei mabaya juu ya familia yake? Ni Gilo peke yake anaongea mabaya ya familia yake.
hivyo hivyo,
Mbona Samir
Na mbona
ndio nataka kukuonesha, kwa sababu Gilo ni
aongei?
Ni juu Gilo amebebewa akili yote.
mjinga
You get it?
Ame yote, yani hata njielewi.
Amebebewa akili yote na Samir.
na unaona
Samir is knowing what he is doing.
Guys, hebu mutini nyi wote, ule mwenye kuko juu aongee. Mrembo ongea, mimi nataka kuongea.
You know what?
Chinedu, ngoja nitarudi baadaye. Acha niongee tu one second alafu nitarudi baadaye, maanake naona hapa story ni tofauti.
Sawa, sawa.
Nilikuwa nafikiri nitani baadaye, nitakuja baadaye.
Sawa.
Sema okay, mi nataka kuambia first of all, mwenye anasema ati kazini wake waache kuingilia familia, kama umekuwa kwa hii live ulisikia vizuri sana huyo Gilo akiongelelea hao makazins wake, amewaongelelea, amewaongelelea, amewaongelelea vibaya sana, na
Sana.
Kamama, sijamaanisha hivyo kidogo tu.
the same person mwenye unasema ati Gilo ako kwa marriage. Ah, ah, goja nimalize, nataka tu you understand. If it's your sister, ebu mute kwanza nikwambie nimekusikiza. Nataka tu kusema call a spade a spade. Usiambie mtu, usiseme hapa
2 days.
ati Gilo kwa marriage. Who doesn't know Samir? Tulimjua lini?
Sasa Gilo hiyo the same same thing.
Kitambo sana. Amenyamaza, anaongea ingekuwa ni sister yako, first of all mi ningekuwa Kiki.
Ameteteanga Hana Benta for the longest time na bado anamu
Cause me I'm the first born. Mi angekuwa ni sister yangu. Ningekuwa ni na Samir because the same mistakes wanafanya bado watarudia. Huyo Gilo atarudia sister yake.
Ni
wacha Kiki amwache wakae na yeye.
Gilo atarudia sister yake akilia.
ani ani
If you can listen vizuri sana kwa Gilo, anatusikiki. Hata kama we ni sister unaweza kubali?
ani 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 hello ani
Huwezi kubali. Na Gilo hakuna marriage kwa hiyo.
ani
Na Samir is on a mission.
yes.
Ngoja
Anataka revenge. Ugoje.
Ile revenge atafanyia Gilo itakuwa ya ajabu. Ile revenge atafanyia Gilo inakuja
Yes. Mi nasema Gilo is the problem.
ile tanda inapiga somersault ni kali.
Ashikwe kwanza. Mi ningekuwa Kiki, mshikishe huyo msichana. Anaropokwa kama mwenda wazimu.
Gilo is the problem bwana.
Huyo msichana ashikishwe, huyo Gilo anaropokwa kama mwenda wazimu.
Aekwe ndani na kama hiyo kazi
Si watu wanajua mahali yako saa hii,
Ashikwe,
if they won't do,
si huko ni kwenda tu kuchukuliwa.
awekwe ndani, anaropokwa kama mtu mwenye afikiri. Kama saa hii anatusi sistake.
kama hiyo kazi hawataweza wanipatie, kama hiyo kazi hawataweza wanipatie.
Kama hapa eti sister yake alimtoa mimba na ni kuzaa alizaa. Mimba ya miezi 7, kwani ni mimba ya wiki 2 ama wiki?
nini hiyo? Mtu usiniwekee ma live za matakataka, mimi sitaki kusikia live.
Okay.
Mimi niko hapa kwao. Mtu asiniwekee live za live zingine.
Chinedu, Chinedu, Chinedu. Hello.
Yes.
This girl amefanya kitu moja, kitu very very bad. Sister yako amekupeleka shule, umetoa mimba mara kadhaa, amekuwa amefunikia, Ameng'ang'ana vile ambavyo utaweza kusoma, umekataa. Amefika point amekwambia do what you think you can do. Hiyo ni makosa? Is that wrong? Ana makosa. Sasa juu amekuachilia ufanye kitu yenye unataka, you come here TikTok embarrassing her that she killed your mother, ameacha mtoto ushago, sijui she is doing, sijui amefanya. That is totally nonsense. Ambieni Gilo sasa, huyo mtoto mwenye anasema aliacha ushago, I'm the one, right? Ni mimi huyu, I'm talking the Danka Triple M, miondoko ni nguo, si mnyama, sio mamba wala sio simba. If she wants to deal with me, mwambie anitafute ama aendelee kuongea na mimi. This girl, I promise you guys, she will be nowhere to be seen.
Walisema watakuja kukutafuta.
Na hiyo siwafichi, mwambie aendelee. I call Kiki my mother because she has done a lot in my life. Amenipeleka shule. Actually, I did my KCC, my KCSE last year. Na I performed. It's because Kiki have been in my life, right? Sasa mwambieni anikome ni, na anikome, anikome na anikome tena zaidi, right? Kama hata nikoma, I will take action. I repeat, I gonna take action to that lady. She's very young actually. Hizo documents zote ako nazo za uongo anafaa present in the court, right? Zinafaa zote apeleke huko in the court. I explain yeye ni wa miaka ngapi na alipata hizo birth certificate aji na alipata ID aji. Actually his father anajua all that, all this shit. He will be there to answer the questions. Right? Guys, mnanipata kweli? Mnanipata?
Okay,
I'm the triple M. Miondoko, minenguo, mnyama. Right?
Wewe ni
I can do something very very much.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.